Haijatoka akilini, inanijia ndotoni. Kila mara ninakumbuka tukio hili. Ni miaka 13 iliyopita. Wanasema kwamba ni operation ya NATO. NATO ilipoua raia wa Kiafrika wasiokuwa na hatia. NATO ilipoishambulia nchi ya Kiafrika isiyokuwa na hatia yeyote. Ni miaka 13 sasa. NATO ilishambulia Libya, ikaondoa utawala halali wa nchi ile na kuitumbukiza Libya katika majanga ya machafuko yasiyokoma mpaka leo hii. Nawezaje kusahau tukio hili? Ninawezaje haswa? Mambo yalianzia Februari 15 mwaka 2011. Maandamano madogo yalifanyika Al Bayda, maandamano madogo yalifanyika Derna na miji mingine ya mashariki mwa Libya. Maandamano hayo yalifikia kilele huko Benghazi kabla ya kuenea hadi eneo la magharibi la Libya huko Tripoli, Misrata na Zawia. Ndani ya siku chache yale maandamano ya amani, maandamano yenye madai halali yaligeuka na kuwa uasi, uasi wenye silaha na waasi wengi wenye silaha. Wengi wa waasi hao wakiwa ni magaidi wa zamani wasioipenda serikali ile. Wengi wa waasi hao walitoka nje ya nchi wakitumwa na nchi za magharibi. Walipewa silaha, wakaanza kushambulia vituo vya polisi, wakaanza kushambulia kambi za kijeshi. Wakati huo utawala na wafuasi wake hawakuwa na namna, waliamua kujibu kwa maandamano na kupinga na kutumia nguvu ndogo huko Benghazi. Hawakutumia nguvu nyingi kule Benghazi, hapana, lakini walitumia nguvu zaidi mahala pengine. Walitumia pia risasi za moto kukabiliana na kile kilichoonekana kuwa uasi wa silaha unaotishia utulivu wa nchi. Watu waasi wameshakuwa na silaha, wana bunduki, wana makombora, hauwezi ukapambana nao kwa rungu. Serikali ya Libya iliamua kujibu nayo kwa kutumia silaha. Mlipuko huo wa umma ulikuja baada ya matukio kama hayo huko Tunisia na Misri. Tulishuhudia, wanaokumbuka wanakumbuka. Matukio haya hayakuanzia Libya tu. Matukio haya yalianzia Misri. Matukio ya namna hii yalianzia Tunisia, wakiwa ni majirani wa magharibi na mashariki mwa Libya. Rais wa Tunisia kipindi hicho akiitwa Zine Al-Abidine Ben Ali alilazimika kukimbia nchi na kutafuta hifadhi kule nchini Saudi Arabia. Akiwa Saudi Arabia alifariki mwaka 2019. Hosni Mubarak wa Misri alilazimika kujiuzuru kutokana na maandamano makubwa nchini Misri. Lakini katika visa vyote hivyo, lakini katika yote yaliyotokea Misri, yaliyotokea Tunisia, Magharibi zilijaribu kuwaokoa viongozi wote wawili. Magharibi walijaribu kumkomboa Hosni Mubarak, Magharibi walijaribu kumuokoa rais wa Tunisia Ben Ali. Nchini Tunisia, Ufaransa ilitoa msaada kwa vikosi vya usalama, wakati huko Misri, Marekani ilimtaka Mubaraka kugawana madaraka, lakini asiondoke madarakani. Nchini Libya ilikuwa ni hadithi tofauti kabisa. Nchini Libya ilikuwa ni jambo tofauti kabisa. Nchini Libya, nchi ambayo ilikuwa ni kipenzi cha Waafrika. Nchini Libya, nchi ambayo kiongozi wao alipendwa pengi sana barani Afrika, kiongozi aliyekuwa na moyo wa kipekee. Nchini Libya hadithi ilikuwa ni tofauti na hadithi ya Tunisia. Hadithi ilikuwa ni tofauti na hadithi ya Misri. Nchi za Magharibi zikiwemo Ufaransa, Marekani na Uingereza ziliunga mkono uasi unaoendelea nchini Libya.
Ziliunga mkono hata kabla haijafahamika nini kinaendelea ndani ya nchi hiyo. Ni mnamo Februari 25 mwaka 2011, wiki moja tu baada ya maandamano kuanza, Rais wa Ufaransa kipindi hicho akiitwa Nicolas Sarkozy alimtaka Gaddafi ajiuzuru. Uasi wa Libya ambao baadaye uliitwa mapinduzi ya Libya ulifikia kumbi za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC, ambako katika muda wote wa siku 19 ilipitisha maazimio mawili, maazimio ambayo yalifanya hali kuwa mbaya zaidi na kuitumbukiza Libya katika uvunjaji wa sheria unaoendelea kuendelea mpaka leo hii. Mnamo Februari mwaka 2011, Februari 26, Baraza la Usalama lilipitisha azimio namba 1970. Azimio hilo lilikuwa linaelekeza hali ilivyo katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Waliamua kuiwekea vikwazo serikali ya Libya, waliamua kuiwekea vikwazo vya silaha serikali ya Libya, lakini sio waasi, hapana. Waasi waliendelea kupatiwa silaha. Maafisa wakuu wa serikali ya Libya walizuiwa kusafiri. Waliambiwa wasiondoke nchini Libya, hakuna ruhusa ya kwenda sehemu yeyote ile. Zaidi ya hayo, UNSC ilipitisha azimio namba 1973. Hiyo ilikuwa ni mnamo Machi 17. Waliamua kuweka eneo la kutoroka ndege juu ya Libya na kutoa wito kwa nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa kuchukua hatua zote zinazohitajika kulinda raia na maeneo yanayokaliwa na raia chini ya madai ya vitisho la kushambuliwa na vikosi vya serikali. Yalikuwa ni madai tu. Azimio hili liliifanya iwe sheria kwamba nchi yeyote ile inaweza kuingilia kijeshi nchini Libya ili mradi tu iijulishe UN, ili mradi tu iijulishe Umoja wa Mataifa juu ya hatua zake zile. Nchi yeyote ile ingeweza kuingia Libya na kufanya inavyotaka, zikiwa zimefichwa chini ya kanuni ya jumla ya wajibu wa kulinda raia R2P. Nchi za Magharibi zilikuwa zikitaka kulazimisha mabadiliko ya utawala na si lazima kuwajali raia, hapana. Hata leo uhalali wa maazimio yote mawili ya UNSC bado una utata. Watu wanajiuliza nini hasa kilichotokea? Hakuna mwenye majibu. Azimio namba 1973 lilimaanisha pamoja na mambo mengine kuwapa waasi silaha, risasi, mawakala wa siri ili kuwasaidia dhidi ya vikosi vya serikali, yaani mamluki. Waasi wakatanda nchini Libya, machafuko yakatokea, hali ikawa tete sana, hali haikuwa rahisi sana nchini Libya, watu waliangamia. Libya ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vita ilikuwa kali sana kati ya wao kwa wao, waasi wakisaidiwa na nchi za Magharibi. Hali ilikuwa mbaya sana. Ndipo nchi za Magharibi zilipoamua kuingilia, zikawa tayari kuanzisha mashambulizi kuishambulia Libya. Libya ilishambuliwa. Mashambulizi ya anga ya NATO dhidi ya Libya. Ufaransa na Uingereza zilikuwa tayari zinahusika katika mgogoro wa Libya hata kabla ya mashambulizi ya NATO kuanza. Vikosi maalum vya ardhini vilikuwa vimeshatumwa kupambana na kusambaza silaha kwa siri na kutoa taarifa za kijasusi kwa waasi ambao tayari walikuwa wamechukua sehemu kubwa ya mashariki.
Azimio hilo lilitoa mwanga wa kijani kwa nchi yoyote kufanya chochote inachopenda, ili mradi tu kwa kisingizio cha kuwalinda raia. NATO iliamua kuivamia Libya. Nchi ziliunganisha nguvu. NATO haikuidhinishwa na Umoja wa Mataifa, hapana. Lakini aya ya 4 ya azimio la 1973 iliruhusu nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuchukua hatua kwa upande mmoja au kupitia mashirika au mipango ya kikanda, na muungano huo ulitumia hii kama idhini ya kisheria ya kuipiga Libya kwa mabomu, ili mradi tu kuimarisha eneo la kutoroka angani. Umoja wa Mataifa kwa udanganyifu uliidhinisha NATO kuivamia nchi ya Afrika Kaskazini kwa mara ya kwanza tangu Ufaransa iliposhindwa nchini Algeria mwaka 1962. Ni Machi 31, 2011. NATO ilizindua kile ilichokiita Operation Unified Protector ambayo ilidumu hadi Oktoba 31, wakati ambapo kambi hiyo ya kijeshi iliajiri takriban wanajeshi 9,000 na meli 260 pamoja na ndege za kivita za hivi karibuni, angalau ndege zaidi ya 21 za pamoja na jeshi la majini zikiwemo nyambizi hatari sana, vikaamka vikaelekea Libya. Waliamua kuishambulia Libya. Waliporomoshea mabomu ya kutosha, makombora ya kila namna. Uvamizi wa kijeshi ulifanyika Libya, ulifanywa na kuharibu miundombinu ya nchi ile na kuua watu. Raia wengi sana waliuawa, wengi wao walikuwa usingizini maskini. Usiku watu wamelala, wanapigwa mabomu. Hivi mtu unaanzaje kuipenda NATO kwa staili hii? Hivi mtu unaanza vipi kuifikiria NATO kwa namna hii? Mi naona ni bora NATO igeuzwe tu mnato. Tunaishangilia Urusi, si kwamba hatujui, hapana, kwa sababu tumeshashuhudia mengi sana. Tunaona Urusi ana unafuu kuliko hawa jamaa. Wanapinga mpaka leo. Wanasema walifanya mashambulizi lakini hawakuwahi kuua watu. Wanasema walifanya mashambulizi lakini hawakuua watoto, hawakuua wanawake, hawakuua vikongwe, watu wazima. Haiingia akilini. Wale raia waliopoteza ndugu zao mpaka leo hii machozi yanamwagika, wanalia, wanawakumbuka ndugu zao. Hivi hii hali itaisha lini? Wanataka angalau waambiwe ni nini kilichotokea, ndugu zao kwa nini waliuawa. Lakini nchi za magharibi zimekaa kimya, wanaona wao walichokifanya ni sahihi. Ni miaka 13. Baada ya miaka 13 wakaunga tena utatu eti kutaka kuishambulia Urusi, na sasa wanakipata cha moto, nchi zao zimeingiliwa na virusi.